Basi tukisimama hivyo tutaenda kupata maombi na.
Na kabla sijaomba, nataka tu niseme mambo machache ambayo iko kwa neno la Mungu. Kwanza tunashukuru Mungu kwa kuwapatia safari njema kutoka all the way from Eldoret hadi mmefika nyumbani salama. Ikanikumbusha neno ambayo iko katika Luka 16 verses 20 na kuendelea. Inaongea kuhusu hao watu wawili, the destiny of soul. Tunapokuwa hapa duniani tunajiandaa, kila mmoja anajiandaa kwa sababu kuna mahali utaenda baada ya maisha ya dunia hii. Tukaambiwa kwamba kulikuweko watu wawili ambao ilikuwa Lazaro na tajiri, na tukaambiwa kwamba ilipowadia wakati wa Lazaro, Lazaro akaondoka na akaenda mahali pazuri. Tukaambiwa tajiri alipoenda akaenda mahali pabaya. So nataka nizungumzie kwa ufupi kuhusu the destiny of our souls. Zamani zile wakati wa Old Testament, roho za watu ambao walikufa wakiwa na Yesu zilikuwa zinaenda mahali zikiwa na si Yesu ilikuwa alikuwa na kwa maana Old Testament Mosaic Law ndio ilikuwa inatumika sana. Ilikuwa inaenda mahali inaitwa Sheol. Na Sheol ilikuwa a place ambayo ilikuwa a torment, mahali kulikuwa na torment. Na Yesu alipokufa pale msalabani, the destiny of soul ikabadilika. So nataka niseme nini? Tunapoishi katika dunia hii, tujitengenezee maisha yetu. Mwenda zake amemaliza yake. Na saa hii tunajizungumzia sisi, hatuzungumzie yeye, tunazungumzia sisi kwamba tutengeneze maisha yetu. Itakapokuja yako uwe na mahali pazuri mahali utaenda katika jina la Yesu. Ikatuambia kuna example ambayo nilikuwa natumia juzi mahali ni kwamba kulikuweko na hao watu wanaokimbia, na tukaambiwa kwamba leo wanataka kukimbia na ni kuvunja rekodi ya dunia. Tukaambiwa kwamba mzee mmoja akajitokeza ambao is the oldest, akasema mimi nitavunja hii record, na wale walikuwa vijana, na kwa kweli alivunja, na the news ikaenea. Akaambia hii mzee, ulifanya nini ndio ukashinda vijana kwa mbio? Sasa wakaanza kuintroduciwa, akaanza kujiintroduce, akasema mimi nina uzoefu na mimi ni naitwa Kifo. Nimekuwa wakati wa Abraham, nimekuwa kwa wakati wa wale, nimekuwa na what. So dead is not respecter of person. Kifo haijalishi ni nani, mtoto mdogo anaweza enda, mtoto mkubwa anaweza enda, not respecter of person. Na so kwa hivyo tunahitaji kujiandaa katika jina la Yesu. Tengeneza maisha yako, Yesu aingie, na akiingia ukae na huyu Yesu, na itakapokuja uende mahali pazuri katika jina la Yesu. Usiwe kama yule tajiri ambaye alijikuta mahali pabaya. So kae wakazi, marafiki, familia, na zaidi ya hayo ngetiege Yesu wakati kama mambo kama hayo yanapotukia, kwa sababu Yesu ni yule anatupatia amani. Yesu he knows our pains. Tunajua kwamba kuondokewa na mpendwa wetu kuna hiyo uchungu, na katika hiyo hali naomba kwamba kama familia tumwegemee huyu Yesu kwa sababu he knows our pain katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So, and also he knows the beginning and the end of somebody. He is Alpha and Omega. Alijua kwamba wakati kama huu huyu ndugu Jonathan ataondoka dunia hii. So he knows. So tumwegemee Yesu. Kufikia hapo nataka niseme kwamba Mungu aendelee kutufariji na zaidi tutengeneze maisha yetu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Basi nawaomba tusimame ili tupate maombi. Baba wetu mtakatifu, tunakushukuru kwa kuwa neno lako inatuhimiza kwamba Yesu ni mfariji wa ajabu. Tena inatuhimiza kwamba kuna Roho Mtakatifu ambaye anatupatia utulivu kila wakati.
Mungu wetu, naomba amani itokaye juu mbinguni ikatawale kwa wapendwa hii boma na hata kijiji, kwa kumpotesha huyu mzee katika jina la Yesu. Baba, mazungumzo yanapoendelea, Mungu naomba Roho wako Mtakatifu tuongoze, itakapofika tamati tutakushukuru. Zaidi ya hayo yote Mungu, tunakumbuka hata na siku ya kesho, jidhihirishe kwa njia ya ajabu ili jina lako likapate kutukuzwa. Kwa hivyo Mungu, chukua ushukani sasa, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Familia ya Jonathan, familia ya Kamugum, familia ya biikab oret, biikab kokwet ak tilyanutik tugul, kitochok tusherekee safari ya mzee boma hii Bwana Jonathan, na narudisha shukran kwa wale wote wamekuja kusaidiana na sisi tukienda hii safari kwenda kuleta Jonathan nyumbani kwake, akuja alale kwake, kwa sababu hata yeye amelala kwa baridi sana, akuja apumzike kwake na aone wageni wake wote na marafiki tukiwa pamoja. So mimi nashukuru sana. Mimi sitaongeza maneno mengi, ila nashukuru vile tumeenda town, tumekuja salama, naambia Mungu asante sana. Sina neno lingine ya kuongeza, tutaendelea namna hiyo.
Amache amwa pat kole mutyo, mutyo sana, mutyo. Manget akiyomwore sababu ng'alechwechu ko kapetu ngo peretus tugul, mami peretu nyo kaupka ne, mami peretu nyo kaupka tum nyopo lakwa. Kaupka nebi nekiterta kapat kelo kairisho ng'alecho rochin kanyu lechini Mungu kokerkong ng'alechwechu akukonech kapkana harusi. Kerkong ng'alechwenyu rochin. Mutyo sana. Kochona kai saa 10 nyopo oro kochona kau awaituye saa 1 ko nusu. Mutyo sana. Chona wolo markwet wulna. Marehemu kwa laptani nyanyun. Ngotwa kole madam ko cheptonyo. Mutyo sana.
Yangu ni kushukuru Mungu kwa wale walienda town na wamefika wakiwa wazima. Amache kityo amwa ng'alek aeng somok kuhusu Jona. Jona ni jirani yangu upande ile. Kichokochoni nebo tai akafunga shamba kutoka mlango akikuja chini. Kokoker sine ngoit katikati yo kole amache ande chain link. Alechi ane chain link ni kali sana. Akanunua chain link karibu 4. Akaweka, hakupiga mahali, ni kama hiyo vitu ilikuwa bei kali. Kwa mwan kityo konde tropers mpaka huko chini. Ko kitinye nguvu kabisa ko Joni ako mache kotar kasinyi. Jona ako na one principle. Kama ame decide, ame decide. Alechin ara kenyoru biik che kerun karwet. Kole kanyoru mbo lakini kikemut biik chebunu Bukaroli. Sijui kama walikosania mahali. Kolechi kakorwai mpaka bechigei. Alechi ngami ng'ololchini pole pole. Akole mi si mtu ya kubembeleza. Nataka tu kazi yangu ishe. Tanotisan ale kikiborchi mapema. Akapanda mahindi, alitil kwanza. Hata mzee Akweta akaambia ukimaliza yako unifanyie plan tutiliwe. Kolechi sawa. Ketilenchi mbaret kobwa biik chekitoreti. Ye koebanyo tena kidogo. Ako alechi ang'i Jona bichu kukoteban sosa auto kone. Kolecho ni pesa mingi napea. Aker sine ale lazima ko pesa ndani. Nikanyamaza kocho chichi very humble. Matinye ng'al chechang. Kole amache akol mbarani mutai kelecho chembo kikole. Kole sawa, wacha nitafute watu wakuje wanipandie. Kocho Kinde bandek manai ale ngo kine. Hao watu tena wakatoka. Mpaka nikashindwa shida iko wapi. Ako alechi ang'i Jona. Kaba kokeny yuto kolecho woi bendi pesa ikikuwa mingi unatoka. Ako mamache ne mbochut orit zaidi ngele mache ukitaka kutuliza maneno mesir moen. Alechi ng'ololchi pole pole. Ko kiakole akine mbaret karibu barabara. Koit saa 10 kaketar achek. Nekata chonimbo kolechin nang'i mama keit ano kasit. Ale amwochi alechi to malecho mba keit ano. Choko piken kityo vijana 1 2 3 4 tokeni hapo. Twende kwa shamba yangu. Kianetkei ng'olyo agenge. Dictatorship si mzuri. Makaran hata kidogo. Be humble. Ndakikong'alal mbo mzuri kolecho ang'i wewe sasa unipe watu. Ngoit bokocher biik ata. Hao watu wakaresist. Kolechi ilipanech akata kilipanech ng'u kole olo. Nitawalipa tofauti 200. Koba biik kai. Kikitorchi mbaranata saa 2. Kororchi keswek. Akakuja nyumbani. Kekochi sachet 2 akamaliza. Aya, kochocho kokole kahawa. Komut biikab Bukar chekobole kebenonik. Chito nekipimoni kebenonik ko Lebo huyo Bukar. Kebal mbaret mongen ane ale communication ni hatari ama nini. Koba biik kai tena. Alafu wengine wakakuja. Chekebolchi kebenonik the following day. Kidogo kidogo koib Jona mosokoro kakile kindeno mosokoro ngekol kahawa. Koib gunia 10. Chokotucho yoto bakaita. Kobwa biik anyun chekende mosokorek karon kemin. Kidogo kidogo kotech ko two rooms. Kolen kole koi katech aru age na ingine itakuwa mtu ya kazi. Ale anyun ara kole ngot kong'et anyun koi ngotechesanchi chichi ngotachorchi kawek chu nitatilit. Alechi ane Jona meng'ololi tugun chewesen kabisa. Hiyo vitu ni mbaya kwa wazazi. So kamache ane alechi Margaret pole, we ujitie moyo. Ngolin meikoikoyo. Kimach mbatebe besio alechi na we Jona hii kazi yote unafanya mbona mama hakuji? Akingomi Margaret kokole mbar mekere mba Jona ko Joni na anapanda vitu yake vizuri. Karibu alechi akchososhe ake ndani. Kolecho komach ine kokirwa ng'olyo mbo nyawes. Alechi mami ng'olyo. Kakaran omi ak lekuk. So Margaret pole. Sait age komami karon kaikai amwa ng'olyo. Kamache kityo alechi lagokab Margaret kondochini Kipchumba. Mheshimu mama kabisa. Peeni roho yenu kwa mama. Ngomoche konyor mama ng'wong kalya, otoret. Maoni inatoka mtoto mdogo ama mkubwa. Ngitinye kiy nekararan, ndokotinye lagok chake kiy nekararan, omwochi mama ng'wong. She's a lady who is hard working. Mokanye ane mba kasit ne chepyosani. Mokanye kabisa. Ngini ikere akot ile amobolchi konyit nokochini baba ng'wong nekakoru ni kuchunga huyo mama. Akotebi mzuri. Hiyo tu. Kamache kityo okonyit, okonyit. Margaret isu lagok. Ng'ololchi. Koba kotokwong alak kole ikur pastainik chekeng'ololchi. Sikotebi mzuri. Amu kot nemakoshin sot matonone. Kwanza akot ni mama anasikia uchungu sana. Saa ile watoto wanaonyesha yeye madharau. Ng'alek chekiyoe chemong'une kutusaik kyo ni sumu. Mami berur nekenyoru. Ngapilechi akot baba ng'ung, we ni mjinga sana. Na unajua utakuwa mjinga. So okonyit mama nin kabisa. Ni jirani yangu huko kabisa, ngot kiokas koni kure Kaforesta. Opposite tu, hii ni shamba yao. Lakini kit nochome lagokab koi, wako na heshima sana. Tomanyoru ane lagokab koi ko kong'eten ngikat kokotin. Hata wakipita hivi, kwanza Kipchumba. Ukikaa tu kando unaona anakuja kukusalamia, anakuambia, "Yes, ma'am." Saa hiyo mi nasikia mzuri kabisa, ale atinye biikab kokwet chekororon. So Kipchumba, ng'ololchi lagok cho mengechen, mheshimu mama. Mama. Blessings, first blessings from God. You should take care of your mother.
Amakany kemwoe ng'al che makororon. Simakilin oh karkei mba ng'o a. Start life afresh. Akotebi mzuri. Ngomi mama ng'ung kokasit komasin, we unasimamia huku. Ngocho ilechi kaen asununun. Mami chepyoso netae lakwenyi ng'olyo nekamwa. So ongesochi koi. Asome pastors kabisa ale osochi koi kotonon. Osochi kabisa. So Mungu atatusaidia sana. Kwa hiyo machache, poleni sana.
Ameche amwochi Kapkatui ale mutyo akobo tupchenyo nekakometech. Amwoni Richard ale Richard inye mama Andrea sahi. Ketebi Richard sirib lagokab Senge. Ngomeche kotunis lagokab Senge imite. Ameche amu makomi Lucia an Rael koek akine gogotab koindo. Tonon anyun Rael, tonon Richard kabisa ak Rael otebi orib lagokab sangosiek. Ngolin lagokab sangosiek ko biik chekikilegei kabisa. Ker mbakut ra Jona, ker ole kang'alalda mamandanyi. Kale kikilegei Jona, makere ale mabi koikoin. Tebi Richard ak lagokab Senge. Ameche amwa kale ng'wenyuni kimite ko ng'weny nibuch nekibung'e kityo tuguchuto chu kitinye ko taptok cheteresot ko kakong'et ra Jona kakoek ketit kakorara ketinyi kakoek kakotorok kakwechigei. Asa amwowok iman ale chekitupche ongenam ng'olyotab Jehova. Mami kiy netwoitoi chi itinye chi ng'olyotab Jehova iteleli konyu. Ongetebi nyikana singoibwotyi ng'alek cheu chuto chu kemite kechamegei ak chekitupche. Kapkatui pole kabisa ak kiimbo ai kokwet eng yutok kora amenye yo Toror. Ko Jona kobo Kimwai, mokochoronikab Kimwai. Otebi ano Susan, mutyo Susan ak Margaret nebo Jona. Mutyo ngemwa mutyo tugul amu ng'wan meet ako meet komi olo tugul. Meet makiborchi kimugulmet. Ongekur Jehova sait age tugul. Poleni sana. Ngoiberwok Jehova karon kekonor bortab Jonathan. Kainenyu kekureno Margaret aboe Kamute.
Madam ni dada yangu. Sisi tumetoka Kapsowar asubuhi na mapema, tukaandamana tukafika Eldoret, na hivyo basi tunashukuru kwa sababu ya safari njema ambayo Mungu alitujalia. So nataka nichukue fursa hii kusema watu wa familia ya shemeji yetu, tunasema pole. Biblia tunaambiwa Mungu ako na mpango ya kila mmoja wetu. Sisi tu ni wasafiri, na tunapotembea hivi sisi ni marehemu. Ujui siku yako. Sisi ni marehemu, tunatembea tukiwa nayo kifo mkononi mwetu, na kwa sababu wakati wa ndugu yetu Jona imefika, wacha tujiandae. Tuliambiwa, tukisoma Biblia tunaambiwa hakuna mtu ambaye atakuwa permanent duniani. Hata uishi miaka 200 bado utakufa. Na Biblia ikatukumbusha ya kwamba tukimaliza safari, Yesu akirudi atakuja kufufua wale waliomwamini, na watakuwa wa kwanza kufufuka, alafu kisha wale ambao wanaishi kama utaishi siku hiyo na umemwamini Yesu utanyakuliwa. Na sisi tutakuwa tukitembea, tutatembea hiyo miaka 1000 kwa sababu tuliamini. Mbona jameni tusiamini huyu Mungu? Kukaa ndani ya Mungu ni raha sana. Hata tukikuwa na uchungu kama hii ni ya muda kidogo sana, lakini ujioji wewe uko namna gani? So meche amwochi biikab Kamashinyu alechi poleni sana, poleni sana. Kama hujapitia kitu kama hii hujui, lakini kama umepitia hata ujikaze namna gani, lazima ikuume. So nataka tu niseme watu wa Kapsowar, chongea.
Bwana asifiwe tena. Jioni ya leo ningependa kushukuru Mwenyezi Mungu kwa safari njema ambayo ameweza kutupatia tangu tulipoenda Eldoret mpaka tumefika hapa tukiwa wazima. Pili, bado ninasema pole. Pole dada yangu Margaret, Mungu ako pamoja na wewe, pamoja na watoto wako wote. Tuendelee kumtegemea Mwenyezi Mungu. Asante sana watu wa Uswa kwa makaribisho, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tutaendelea kuwa pamoja nanyi kesho. Kwa majina, mimi naitwa Amy, dada ya Margaret kutoka Kapsowar.
Kwa majina ni Cheboiwo Wilson. Nataka niseme tu pole kwa Margaret. Tulijuana na Margaret mbele kidogo wakati tulikuwa vijana. Nataka kuambia tu Margaret na hii familia yote na watoto, ni uchungu kupoteza mtu na ni nzito. Nataka kuambia watu wa Uswo tu, jipe moyo na mtegemee Bwana. Margaret, sasa wewe unavaa viatu mbili, ya baba na mama, na ukitegemea Mungu, Mungu atakupatia nguvu. Kama kuna wale hawajamaliza shule, Mungu atawapatia nguvu wamalize. Lakini simama imara. Huyu mzee yako hajabeba chochote, kila kitu amekuachia ya kuendelesha kazi, kumalizia watoto wa shule wamalize. Nataka kuambia tu kwa watu, niliposikia juzi ati Margaret amepoteza bwanake, nilijaribu kuja Eldoret, Chebara mali alikuwa naye, sikuweza kwa sababu tulikuwa na msiba ingine kama hii tulikuwa tukipanga tu kuweza kukuja pamoja kuja kupatia pole. Leo niliposikia kwamba mwili inatolewa Eldoret, nikajikaza niweze kufika hata kama nimefika late, nikafika. So nataka kuambia tu watu wa Uswo, muendelee kutegemea Bwana haswa zaidi. Mungu ni mweza vyote. Mjiandae roho zenu, tusikae kama watu wajui penye mnaenda. Tushike neno la Bwana, tusa wasafiri. Safari ya ndugu yetu imetilia kikomo juzi. Kesho tu ni kupumzisha mwili yake, roho yake ilikuwa imetangulia. So sisi ambao tuko hai, tayarisha mioyo zetu, nyorosha mapito zenu kila moja, kwa sababu tu wasafiri. Kuna neno ambaye inasema kwa Ecclesiastes kwamba kuna saa ya kila kitu, saa ya kuzaliwa, saa ya kuondoka, saa ya kulima, saa ya kuvuna, saa ya kucheka, saa ya kuhuzunika, saa ya mwanga, saa ya giza. Kuna saa ya kila kitu. Wakati huu ni wakati wa huzuni kwa hii familia, kwa sababu ndugu ameondoka. So kwa hivyo sisi ambaye tuko hai tukuje pamoja, tulie pamoja, tujitilie moyo, tujipatie nguvu, tupate nguvu mpya, tuamuke, tuendelee tukingojea Yesu Kristo anapokuja. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Pastor Mark kutoka Kapsowar, na tumekuja kusimama na dada wetu Margaret kwa sababu amempoteza mzee yake, mpendwa wake, baba ya watoto. Tumekuja kuambia yeye pole na tukamwambia yeye Bwana atazidi kukua pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ko biikab Uswo komarecha chile wan kamaimgei zaidi. Kamwarwech ng'olyotab Jehova kole musi komaimgei zaidi, komakany koimgei mugulelwekwok, oran Jehova ak keran Jesu Kristo, kwa sababu yeye ndio ametupatia ahadi kubwa sana, kutuambia ya kwamba ameenda kule juu kwenda kuandaa makao na atarudi kukuja kuenda pamoja na sisi ili penye yeye hako hata nasi tukue. Bwana Yesu asifiwe. Kumakimgei, tusijihimke sana, kwa sababu tuko na ile tumaini ya kwamba Yesu Kristo ndio tumaini letu. Mubarikiwe na muinuliwe sana. So kwa watoto wake tumesikia, tunawaambia watoto wake wote pamoja na jamii, muendelee tu kumtegemea Mwenyezi Mungu.
Kwa sababu tukimtegemea Mwenyezi Mungu hakuna jambo lolote lisiloshinda Mungu. Tumtegemee yeye na Bwana atazidi kutuonekania na atazidi kutushindania na atazidi pia kutubariki na kutufariji wakati mgumu. Asanteni na Mungu awabariki. Asanteni.
Watu wa Uswo, sisi tunatoka kanisa la pahali Kapsowar Township, na tunataka tu kuwafariji. Hata kama imekuwa uzito, lazima tushukuru huyu Mungu na tuamini, kwa sababu anaishi, ako pamoja na sisi. Ametulinda tangu shemeji alipotuacha. Tulidhania leo hatutasimama, lakini kwa sababu ya neema zake tumesimama. Wacha tufungue tenzi 16 tuimbe kumtegemea, tukifariji watoto wetu, na zaidi tunaambia hao watoto shikeni neno la Mungu. Kama ingekuwa neno la Mungu, sisi leo hii hatungekuwa na uhusiano na Margaret. Tungekuwa tumetawanyika kitambo. Tulianza uhusiano tukiwa watoto wadogo, na leo hii tumekuwa wazee, karibu tukue wakongwe kama kina baba yangu hapa, lakini kwa sababu ya neno la Mungu hatutaweza kuwa wakongwe.
Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukupa nina raha moyoni. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli, kwangu tamu kabisa, kuamini damu yake, nimeoshwa kamili, uzima na amani. Yesu, Yesu namwamini, nimekutegemea. Yesu mwema na rafiki, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli.
Kabla sijanena lolote, nataka niseme pole kwa jamii hii. Naambia mjomba na wajukuu, Mungu atawafariji, Mungu atawaongoza. Simjui sana, lakini nilimwona siku moja hapo kimbele sana. So Margaret tulikuwa vijana pamoja wakati ule wa zamani, lakini zaidi ya yote Yesu bado ni Bwana. Yesu bado ni yule ya zamani, ya leo na hata ya milele. Tumaini langu ni kwamba watoto waitii huyu mzazi ambaye amebaki. Ombi langu tu na watoto wampende huyu Yesu, wasipompende huyu Yesu wala tii hata na mzazi wao. Wakisha mpende huyu Yesu ya ukweli na kumfanyia Mungu kazi, watakula mema ya nchi. Hawa watoto wamesoma, ni wasomi, lakini kusoma bila Yesu ni bure, kufanya kazi bila Yesu ni bure, lakini ukiwa ndani ya Kristo Yesu wewe ni mshindi. Nilikuja leo mara yangu ya kwanza kuingia hata boma hili. Sikuwa nimejua boma hili, huwa napita barabara nikienda town, lakini leo nimesema ngoja nipotee nijue boma hili ili siku moja niweze kuwatembelea hao wachumba wetu na tuwapatie tumaini ya kuishi pamoja na Kristo Yesu. Sijui hao watoto wote sana kwa watoto wa Mazura, lakini kwa majina sijui wa majina yao, licha ya kuishi na wao Chebara, lakini wakikaa ndani ya Yesu, Kipchumba anajua nimemjua Kipchumba. Siku moja tuliona mama yao shamba ingine upande ule Atanasi, Kwa kweli Mungu aliwabariki. Kuna boma mzuri, mko na mali, kuna elimu, lakini bila Yesu tena yote ni bure. Kusoma katika Ecclesiastes inasema 9:10, no matter how many years you live on earth, you will dead for more. Haijalishi miaka yako ya kuishi ulimwengu huu, yaliyo ya maana sana ni kumjua huyu Yesu na kuenda kuishi na Yesu milele. Amen. So nashukuru Mungu sana kwa sababu nilipata nafasi. Sikataka niongee kwa sababu mimi ni mgeni kwa hili boma, sijajua hata boma hili, lakini nilikuja tu niliona nimekuja na mguu. Lakini Yesu zaidi ya yote, mchumba Margaret, kukaa ndani ya Yesu sasa ni ya maana zaidi. Wewe ukikaa ndani ya Yesu na watoto wakae ndani ya Yesu, utafurahia maisha ya ulimwengu huu, na zaidi ya yote mtafurahia yale yote ambayo yatakuja mbeleni mwenu. Bora tu mkae ndani ya Yesu. Hao jamii sio wanaitwa familia gani, wakiona nyinyi mkikaa ndani ya Yesu na mkitii hawa wazazi wa Bugari, hawa watu ni watawasaidia wote, lakini msipotii wao pamoja na watoto wao, watoto wenu, Kristo atawainua sana na Mungu awabariki.
Tomo atestai achame akatak tugul eng kainetab Jesu. Me katonon anendet mbo kitipetye ng'alek chachu kipetye. Nebo tai ko amale Margaret mutyo. Margaret ko lakwenyo che kikitebi tugul Chebara kong'ete komining akoi bani akoi kisiche konyi kole ko nyonyo ambo rani ko kakerkut tugul. Nyomache akur biik Chebara tugul kopka yu. Kapka biik Chebara tugul. Kekochi heshima nyonyo madam akelech mutyo ku lagokchik. Kipchumba ni rafiki yangu sana. Kipchumba. Huyu ni rafiki yangu tangu zamani ukiwa. Bado unakumbuka neno yenye uliniambia ukiwa wacha tu ikae, tutasema siku nyingine. Karibuni, karibu. Mkuje muharakishe kweli, saa imeenda. Msiwachoshe watu.
Mache awekchi Jehova kongoi amu betut nyole nyenye. Ndamanyende mba much takakitesyi mba akanyaya tena. So kitanyomi mache kele ba Jehova kongoi. Ane kekureno Jane, anetisha ako Madam Maggie. Tumekaa na yeye kwa muda, ngata lagok mzuri. My sister nyende, kigrow na nyende Mchabara, anyikinetishe tuwai. So mimi ni staff wa Nerkwa na nimekuja kurepresent shule yetu na mwenzangu hapa hivi atajiintroduce peke yake. So Maggie amwae ale mutyo. Kimi tugul. The rest of the staff wanakuja kesho. Sikokilechi mutyo, lakini kokunon mutyo nebo rani sinemi mutai bana kaitu mbe teacher kebe kemwa tugul. So matinye ane ng'olyo nyomwoe abore ba mutyo. Tumekuwa na yeye tangu haya maneno yakitendeka kiachwane mbaka ka yeye ami ka Chebara. So nebo rani chakanyi kaita amu kararan mba nechu akiisto kong kile iro chi. Amache bata mwochi lagok alechi mama kichinyo kilekei sana kile bana kamwa mama nebo ka forester. Makunye choche. Nebo tai kamwowok mama ng'olyo. Kipchumba, you are my great friend. Kichaminga sana, chaminga mama ngibo kwang'ut. Cherop, lagok tugul. Anam mama yei. Mamnas chito age. Machone chi chone kaina mabarberkei lagochu. Kenam mama nino, huyo ni mama very hard working. Achame kokong'ong amu mwowok ng'olyonde. So nyobo tai arip mama. Kenam ba katikine are kinyi. Agenge moriny one. Nekilelchigei ko mama ng'ete yana korok ng'ete betut nebo rani. Nemi mutai mam ni aje ni hivi kekyai ne ketestai kitene kitucho Mungu. This is the only way. Kimwoe ba amune ng'wan ba ninyi chebo kwong'ut mamache ambata ng'alal chechang mache bale ba mutyo. Mwenzangu John.
Okay, tumsifu Yesu Kristo. Mi naitwa John, mi nafunza na Madam Nerkwo. Tumeleta pole zetu ya leo.
Kesho tutakuwa wote. Then mimi tena ni jirani wa madam. Mimi madam tu anaitana kwa kwake. Tumekaa na madam. Madam anakaa mama yangu. Naambia madam pole. Pole, Mungu ako pamoja na wewe.
Kuna hili jambo ambalo imesisitizwa kabisa, ili nyumbani ikuwe strong, nyumbani iendelee. Jina la mzee imaintainiwe, vijana muungane tena, muungane na mama. Hilo ndio ombi langu, nimesikia wakisema, nataka nisisitize hiyo katika jina la Yesu. Vile vile kuna jambo ambao mama ambaye alizungumza, Margaret, in conjunction na watumishi wengine, mturuhusu tukuje ili tupate maombi kwa pamoja katika hii familia ili Mungu aendelee kuwashikilia katika jina la Yesu. Alafu Kipchumba, endelea kumtegemea huyu Mungu kwa sababu yeye alipata foundation mzuri sana. Siwajui majina na wajua kwa sura zote, ilishika Chumba kwa sababu nilimfunza. So tuombe hii familia na hii familia itasimama imara katika jina la Yesu. Neno la faraja ambayo imeendelea mahala hapa. Mungu wetu, pokea sifa na shukurani katika jina la Yesu. Zaidi ya hayo yote Mungu, tunaendelea kukumbuka hii familia, endelea kuwapigania, endelea kuwaonekania na ukawafunike kwa damu ya Yesu yaliyomwagika pale msalabani. Wewe ni msingi katika hii boma katika jina la Yesu. Zaidi ya hayo yote Mungu, kuna wageni ambao watakuwa narudi sehemu ya Chebara na wale wanaenda Kapsawar na wote ambao wataenda sehemu mbalimbali, tunawafunika kwa damu ya Yesu ili wafike kule wanakoenda wakiwa wazima. Zaidi ya hayo yote Mungu, tunaendelea kukumbuka siku ya kesho. Tamalaki Baba wetu kwa siku ya kesho, wacha uwepo wako ikatawale, na hata neno itakaonenwa siku ya kesho, wacha iwe ni ya baraka kwa mioyo. Yesu Kristo naomba na kuamini.
Peleka kwa nyumba na wageni wote mnakaribishwa.